Kwambia hapa nikazipata zile pesa najenga ongezea duka na wika geti kuwazia kule, sitaki kuja sikia jirani yoyote. Kaka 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 kaka. Tungule leo bei rahisi, fungu 700 tu.
Mzee Jobe,
Naam,
njoo hapa.
unalita kama mwanao.
Unajua mzee Jobe, sisi tumakuja. Sisi tuliongea na mzee Pandu.
Pandu yupi?
Ehe. Huyu mzee Pandu rafiki yako.
Ehe.
Bwana, sisi tulikuwa yule mtu anahitaji nyumba. Tumemtafutia nyumba, kumtafutia nyumba, lakini tunajua kabisa wewe ulikuja kuigunduliwa hii issue mapema. Ushaona? Na wewe ukamtafutia nyumba. Lakini katika kumtafutia nyumba yako ukapatana patana pale, lakini sasa wewe umezidisha cha juu. Lakini sisi tulichokuja hapa kwamba tunachohitaji kwamba sisi tumehangaika sana, tumepoteza muda wetu, lakini tunachoomba kwamba utulinde juu ya suala hili.
Sasa sikiza, mie mzee Pandu mie namsaidia, si kama kwamba labda mie ni maika tamaa kama mmayoikanyie, maana mmayawa huko ati mtu saidile. Tunasikiana
Najua kuna msaidia, lakini tumekuja kwa wema, tuondokane sote kwa wema.
kama shari mnaiaza nyie, sio mie.
Ule mchongo sisi ndo tuloanza na tumehangaikia vya kutosha, na wewe ndo tayari umekuja kuingia katikati yake. Sasa inabidi sasa hivi lazima na sisi unatakiwa ututoze chochote.
Hata 500 hamuyonjo.
Ushakusudia shari.
Shari mnaiaza nyie.
Wewe na midevu yako ndo kunaza shari.
Tena hapa tokani.
Sikushakusudia? Poa.
Nasema tokani.
Poa kama kushakusudia.
Sawa sawa bwana, sawa.
Fresh tu.
Sawa, fresh.
Yaani asubuhi asubuhi tunaanza kuingia na mikelele. Ingekuwa nyie ndo mngekubali. Tena hapa wala sina muda mrefu niende kwa mzee Pandu. Ungeduka niende. Mie nahangaika kutafuta pesa. Vya asubuhi asubuhi ananiletea kelele. Hizo itaja kunja baadaye.